Baada ya siku 7 akawa amefunguka, akaanza kuona.
Haleluya. Mimi nikuulize tu kwa ufupi mtumishi, hivi ukisikia mtu anasema kwamba pale ni waongo, ni wachawi, yule kijana ni prima, nishakupa labda kadawa,
Hapana.
maombi labda ya giza giza.
Hapana, kwanza mimi nimefunguliwa kupitia njia ya simu, nilikuwa sijaonana na wewe.
Alafu watu sasa ambao wanasema kwamba labda mtu anakuambia kwamba yule ni Freemason, yule baba, wewe mtu kama wewe unamshauri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amina. Haleluya.
Sasa kama ningepewa upako huo alafu nikakaa nao chumbani, nikakaa nao ndani, ningeiona mbingu kweli?
Hapana.
Ndio maana yule tajiri akaambiwa uza ulivyo kisha ufanye nini?
Navyo unifuate.
Unifuate. Na mimi hapa nilipo ninauza nilivyo navyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe hapa. Hapa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe hapa. Haleluya. Ninauza kile nilicho nacho kwa imani. Imani ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Onekana. Ila tunaamini kupitia imani kwamba Mungu atafanya vitu fulani katika maisha yangu.
Amina.
Na mimi huwa napenda sana sana kumwombea mtu aliyezunguka kwa waganga mpaka akaishiwa, akarudi tena, akarudiko tena, akarudiko tena. Huyo nikimpata namtamkia neno, halafu kesho anaona baraka. Haleluya! Wiki tatu zilizopita baba mmoja akatoa shuhuda hapa jinsi alivyopita kwa waganga. Tuliona wangapi walikuwa hapo siku hiyo? Akitafuta nini? Aliupata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mshike mkono jirani yako muulize, unataka kuwa tajiri? Mwambie Kibali ana upako wa kukufanya kuwa tajiri.